Wa adhhara al-ajsad wa akhfa al-arwah. Kisha Allah huyo huyo la pili ametudhihirishia, tunaona miili ya wanyama, miili ya binadamu. Ukimtazama mwenzako unamuona huyu ni gangi, huyu amekula chuma, mwili umekubali, huyu ameujenga mwili umeitika, huyu mwingine ana kamwili kadogo, huyu ni mwembamba, huyu ni mrefu, huyu ni mfupi, huyu ni mweupe, huyu ni mweusi. Allah subhanahu wa ta'ala, lakini akatuficha Mungu huyo huyo kuiona roho. Ninaposema roho sikusudii mutima mkiswahili au le cœur en français, sikusudii hiyo, lakini nakusudia roho ambayo ndiyo nafsi. Yasalunaka anir ruh, nini maana ya roho? Tulishawahi kufasiri kwenye darasa letu, na leo narudia kwa wale walikuwa hawapo. Arruh wan nafsu bimaana wahid, roho katika dini na nafsi katika dini maana yake ni moja, lakini haya maneno yanatumika tofauti kutokana na nyakati. Ikiwa iko nje ya kiwiliwili, nje ya kiwiliwili, haijaingia ndani ya kiwiliwili, au iko nje ya kiwiliwili baada ya kutoka ndani ya kiwiliwili ikawa nje, inaitwa roho. Na dalili, Allah subhanahu wa ta'ala alimpulizia Adam nini? Roho, hapana nafsi, kwa sababu haijaingia mkiwiliwili, akampulizia Adam roho. Dalili ya pili, hadithi ya Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, ambayo mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam anasema kila binadamu anapoeneza siku 120, kwa maana miezi 4 ndani ya tumbo la mama yake, Allah subhanahu wa ta'ala anamtuma malaika. Kisha akishafika yule malaika kwa idhini ya Allah, fayumaru binafkhi ruh, anaamrishwa na Allah kupulizia roho katika kile kiumbe kiko ndani ya ujauzito wa mama, anapulizia roho. Kwa hiyo inapokuwa bado haijaingia mkiwiliwili inaitwa roho. Na vile vile akiwa mtu amekufa, anapokuwa amekufa si roho inatoka. Mkiswahili tunasemaga amekata roho, kwa sababu iko nje ya kiwiliwili. Lakini ikiwa ndani ya kiwiliwili ndio inakuja aya kullu nafsin dhaikatul maut, kwa sababu iko ndani ya nini? Ya kiwiliwili. Naam. Kwa hiyo Allah ametuficha, na ndio maana alituliza yasalunaka anir ruh. Muhammad anakuuliza roho iko aje? Roho ni kitu kinaweza kushikika, ni hewa, ni gazi, ni pumzi? Wallahi hatujui, lakini Mungu ndo anaijua roho ilivyo. Na ndio maana wasiojua wanasema amekufa, hana pumzi. Wakimuingiza nazo pumzi atasimama? Kumbe sio pumzi inakosa. Na ndio maana kuna wakati inatokea mtu yuko hospitalini anaumwa, amewekwa oksijeni mnaita nyinyi, lakini kuna wakati wanamuona kama anapumua, kumbe alishakufa. Kumbe sio pumzi inayokosa, ni roho inakuwa imefanya nini? Imetoka. Na hiyo ikishatoka hiyo imekwenda, hairudi isipokuwa akitaka Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo tunaona miili yetu, lakini roho, nafsi zetu hatuzioni. Wa adhhara dunya, na Allah subhanahu wa ta'ala ametuonesha dunia, na dunia tunaiona, na dunia tunaipenda, na wengi wasiojitambua wanayatanguliza sana maisha ya duniani, wanayapa kipaumbele, wanawachukia wenzao, wanawapiga vita wenzao, wanawahusudu wenzao kwa sababu ya maisha ya duniani. Bal tu'thiruna alhayata ad-dunya, bal tu'thiruna alhayata ad-dunya, mnayapa kipaumbele maisha ya duniani. Wal akhiratu khairun. Allah ametuficha akhira, wallahi akhira tuione, lakini dunia tunaiona. Laiti ingekuwa juhudi tunazozifanya katika kuitafuta dunia ndio tungekuwa tunafanya juhudi hiyo kuitafuta akhera, kila mtu angekuwa na imani iliyojaa. Wallahi, Mtume ni mkweli aliposema alkaisu man dana nafsahu wa amila yeye lima baada almaut, mwenye akili timamu ni yule anayefanyia nafsi yake hesabu akayatenda yale atakayomfaa baada ya kufa. Allah ametudhihirishia dunia na akatuficha akhera.
Wa adhhara qimata al-ashya wa akhfa qimata al-a'mal. Allah subhanahu wa ta'ala ametuhudhirishia thamani ya vitu. Kila kitu utakachotaka kukitafuta, iwe simu, iwe saa, iwe vazi, thamani yake inajulikana. Hata mwanamke ukitaka kumwoa, thamani yake inajulikana. Hata mtoto unayezaa thamani yake unaijua, lakini matendo tunayotenda hatujui thamani yake. Sote hapa tukaulizana hivi, tuko tunasikiliza mawaidha, tunapata thawabu ngapi? Nani atajibu? Aonekane muongo? Hakuna hata mmoja. Kwa hiyo ibada zote tunafanya hatujui thamani, hatujui thamani yake. Laiti tungejua matendo tunayoyatenda thamani yake, pia ingekuwa pengine ingetupa nguvu, lakini Mungu anafanya anachokitaka. Kwa nini Allah akadhihirisha ya manne na akatuficha ya manne? Lianna al-iman huwa al-imanu bilghaib, lianna al-imana ya jamaa huwa al-imanu bilghaib. Masala ya imani, dini natuhimiza tuamini vile tusivyoviona. Tumwamini Mungu hatumuoni, tuamini mitume wake hatukuwaona, tuamini vitabu vyake ni vingi hatukuviona, tuamini malaika wake hatuwaoni, tuamini hiyo siku ya mwisho tuioni, na tuamini yale aliyotupangia Allah subhanahu wa ta'ala miongoni mwa kheri na shari, na hatuyaoni. Hiyo ndiyo imani.